Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa baada ya kuona Mwamba Rick Ross ameanza kurudi tena, imebidi amjibu, lakini watu pia wamekuja kumshambulia Hamisa na kumwambia kwamba sasa Hamisa, yani mtu amecomment kingine halafu na wewe unakuja una comment kingine. Yani kama vile mtu amekwambia hii njia inatoka, afu unamwambia nakupenda sana. Kwa hiyo maana yake badala umjibu kitu ambacho kakuuliza, wewe unakuja kujibu kitu kingine kabisa. Kwa hiyo wanasema kwamba Hamisa pia unaonekana una shobo sana. Halafu pia wengine wanamsifia na kusema kwamba Hamisa ana nyota, hajawahi kuwa single kwa muda mrefu. Yaani yeye ukimwacha basi kuna watu ambao wanakuwa wanalia, huyu mwanamke atampata lini? Tunafahamu juzi kati tu hapa alikuwa na mahusiano na Kevin, lakini yameisha na story ikawa ni kwamba yupo na date na AZIZ KI, lakini japokuwa yeye amekanusha, ila this time tunamuona Rick Ross ameanza kujirudisha tena kwa dada yetu kipenzi Hamisa Mobetto. Kama nilivyosema, Hamisa aliweza kuposti picha yake safi na akasema kwamba binafsi mimi nimechagua wali nyama kwenye vita. Rick Ross alikuja kucomment kwa emoji ya moshi, lakini Hamisa yeye akaja akamjibu Rick Ross na kuweka emoji ya kopa na yani ya kumchum, yani unajua zile kuonyesha kwamba anakupenda bado. Kwa maana yake Hamisa upepo bado anatembea nao pia. Lakini pia Watanzania wakaja kumwambia kwamba Rick Ross, wewe hata kama unamtaka huyu mwanamke, kumbuka sasa hivi huyu ni mpenzi wa Stephane AZIZ KI, mchezaji wa klabu ya Yanga. Sasa hapo ndo unakuja Hamisa ndo atachagua yeye mwenyewe. Atachagua yeye mwenyewe kwa sababu akiangalia Rick Ross ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ni famous kuliko hata AZIZ KI. AZIZ KI anaweza kuwa anajulikana Tanzania, lakini yule mwamba anajulikana karibu dunia yote. Kwa hiyo yeye mwenyewe Hamisa ndo ataamua sasa niende wapi. Lakini Hamisa yeye amemjibu, baada ya kumjibu emoji ya love, huyu akaja sema kwamba unajipendekeza sana Hamisa, mbona sicho alichokiandika yeye, una comment tu mambo ya kipuzi. Watanzania unajua ndo maticha wanaelekeza jinsi ya kucomment na kila kitu. Wasema eyo Rich Forever, chukua huyu mwanamke peleka kabisa Marekani ukaishi naye, kama ambavyo watu wanasema kwamba this time wenyewe wanachokitaka kutoka kwa Rick Ross ni G-Wagon. Kwa hiyo Hamisa ameshanunua marenji, ashanunua magari fulani hivi, lakini wanachokitaka ni G-Wagon, gari ambayo pia mwanadada Zari the Boss Lady anaimiliki. Kwa hiyo naye timu Hamisa hawataki kuzidiwa na Zari the Boss Lady, wanataka naye pia apewe G-Wagon. Wasema kwamba muhimu sana isee, mambo ni moto. Mimi nampenda sana shemeji yangu Rich Forever, tajiri bilionea. Wasema kwamba tajiri mwenzangu vipi huko kuliko mambo yanakwenda. Huyo anakuambia pia naye ni tajiri mwenzie. Wasema kwamba jamani, Hamisa, nyota yako ni kali sana. Yaani kila kukicha unakuja na mambo mapya. Kila kukicha unakuja na mambo mapya. Story ni nyingi sana kwa Hamisa. Unajua ndo mastaa walivyo. Unajua mastaa wasipokuwa wanaongelewa, sometime huwa wanajisikia vibaya. Kwa hiyo wakiwa wanazungumziwa kidogo, wanajisikiaga amani mno, wanajisikiaga burudani kweli kweli. Kwa hiyo star lazima kidogo awe anazungumzwa kila siku. Unless otherwise story zake zisipokuwepo basi hatojisikia amani. Wasa kwamba anasemaje, nyota ya huyu mwanamke ni kali sana, hakuna yeyote ambaye anaweza kumfikia Hamisa Mobetto. Wasema Rich Forever. Okay, wanasema kwamba mjomba karudi tena kwa kasi. Kwamba mjomba karudi tena kwa kasi, alikuwa ameondoka. So unajua alikuwa akiona Hamisa yuko busy na wanaume wengine, akaona haina maana kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo this time ameona Hamisa tayari yuko single kama ambavyo yeye anasema, ameamua arudi tu nyumbani, kumenoga, au amekumbuka kama ni mahaba aliopewa na Hamisa, basi amekumbuka sema kwamba bora nirudi tena kwa huyu mwanamke, unajua zile. Wasukuma Hamisa Mobetto, shemeji wa taifa amecomment, wataficha wapi wambea nyuso zao na lazima mwaka huu watataga. Sasa mbona umejampa bro? Okay.
Nasema Juma Lokole, njoo uone huku comment ya Rich Forever amerudi tena kwa dada yetu kipenzi. Nasema shemeji la dunia ndo hili sasa. Wanasema kwamba still I want this. Wanasema kwamba jamani, kumbe bado Rich Forever anamtaka eh? Lakini hii vita ya huyu Rich pamoja na AZIZ KI itakuwa ni kubwa sana. Ni kama nilivyosema, unajua ukiangalia Rich Forever yuko USA, lakini AZIZ KI yuko Tanzania. Kwa kama ikitokea Hamisa Mobetto akawa na date na huyu ndugu yetu AZIZ KI, nadhani atakaye kuwa na faida atakuwa ni AZIZ KI kwa sababu yupo karibu. Kwa sababu yupo karibu, kwa hiyo lazima kidogo aliyoko karibu anapewa priority sana kuliko mtu aliyoko mbali. Kwa hiyo huyu hapa mwamba yuko mbali sana, nauli tu kutoka Bongo kwenda huko ni mbali kweli kweli, kwa hiyo inahitaji hela nyingi. Kwa hiyo Hamisa atakuwa anafaidiwa sana na AZIZ KI kama ni wapenzi. Lakini kwa mfano sasa hivi ukiangalia Hamisa yuko Zanzibar, lakini pia AZIZ KI yuko Zanzibar. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho kinatengenezwa. Huenda sasa hivi akawa kweli ni mali ya kwake ya AZIZ KI. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Basi kwamba kilemo chenyewe chenye nyota yake, kwamba Hamisa ni mrembo mwenye nyota yake. Of course ukiangalia nyota ipo, kwa sababu ukiangalia watu wanaomtaka Hamisa ni wengi kweli kweli. Hata mimi pia sema tu ndio hivyo, nafasi ya pesa na uwezo sina kumtunza, lakini namuelewa. Unafanyaje kwa mfano sasa kumpata? Inabidi uvumilie tu hivyo hivyo, siku Allah akikujalia mambo atakuwa vizuri. Wasema kwamba Hamisa mwenye manyota yake mjini, no one like you. Endelea kuwakimbiza wenye chuki wachukie, lakini ukweli ni huo, wewe ni mwanamke bora na unazidi kuwaumiza kwelikweli wenye wivu na chuki juu yako. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani, na uwe comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification. Kila unapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo kila siku tunakusogezea. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.
Yeah, the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.